Chochote ambacho akili yako inaweza kufikiria, inaweza kukifikia. Chochote ambacho unaweza ukaweka akili yako, concentration yako, ukakiwekea juhudi, ukakiwekea kazi, unaweza kukifikia. Kitu kubwa muhimu sana na cha kufahamu hapa ni kwamba hicho kitu hakitakuja bure kwa sababu tu umekiweka labda katika malengo yako, umekiweka katika mipango yako au unakifikiria kukipata. Lazima ufanye kazi, uwe tayari kuweka juhudi ili kuweza kufikia kile kitu ambacho unakitaka. Kumbuka kwamba hakuna mlo wa bure. Kitu chochote kizuri unachokitaka, sharti uwe tayari kufanya kazi, kuweka juhudi ili uweze kukifikia. Hakuna kitu ambacho utakipata bure. Na wewe usipende vya bure, kwa sababu wewe ni mpambanaji, wewe ni mtu ambaye una nguvu, wewe ni mtu ambaye unaweza kufanya vitu vya tofauti, wewe ni mtu ambaye unaweza ukajituma na ukaweza kufanikisha malengo na ndoto zako kubwa ulizonazo. Kwa hiyo kuwa na ndoto kubwa, lakini zifanyie kazi bila kurudi nyuma na bila kusubiri mtu yeyote aweze kusaidia katika kuzifanyia kazi. Ukweli ni kuwa ukiendelea kusubiri upate mtu ambaye atakusaidia kufanyia kazi malengo na ndoto zako, naweza kusema kwamba mtu wa namna hiyo unaweza usimpate. Lakini kama wewe mwenyewe utaamua kwamba sasa ninaenda kupambana, sasa naenda kuzipambania ndoto zangu, na kuhakikishia kwamba hakuna kitakachoshindikana. Sasa ni uamuzi gani ulionao siku ya leo? Ni uamuzi wa kwenda kufanyia kazi malengo na ndoto zako, au ni uamuzi wa wewe kusubiri mtu wa tofauti aweze kusaidia kuzifanyia kazi ndoto zako? Haya yote yapo mikononi mwako. Ni juu yako kuamua kuchukua hatua ili uone ni kitu gani ambacho utafanyia kazi. Lakini ushauri wangu ni kwamba fanyia kazi malengo na ndoto zako. Kuwa na ndoto kubwa, lakini pia zifanyie kazi ili ziweze kuja kwenye uhalisia. Mimi naitwa RWEYONGEZA.